Sababu hapa ninachoshindwa kukielewa naye Mbosso alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaruka aende baharini kwa sijajua. Yaani haieleweki mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe nimeangalia clip mpaka sasa hivi bado sijatoka na kitu. Alikuwa anafanya kitu gani na alikuwa anaenda wapi? Na kama location, si ndio bana? Au kama ndo watu wa video gani wewe unataka kuruka ufikie bahari?
Kwamba alikuwa anaruka aende wapi?
Anaenda wapi? Kwamba labda nani kule baharini kuna wale wadudu wanaitwa yule chunusi alikuwa anamuita. Bana njoo, njoo maana sometimes baharini kuna mambo mengi unajua. Si ndio? Baharini kuna mambo mengi.
Baharini.
Lazima uvae hiki kitu kama mtu wa bahari. Kwa sababu hii vita ni kubwa ndugu yangu. Sio Mbosso tu, hata wewe. Wewe rafiki wako wanakupenda. Watu wanakufagilia. Na DM yangu imejaa hapa kuhusu wewe. Lakini watu hawakufagilii. Uko tumboni tu watu waloga mimba hiyo, mtoto asizaliwe. Kabisa uko huyu umeshakuwa, umepata maisha, una enjoy, una drive, mapawa kama hivyo, maviola yangu anakuchukua mara umeenda huku umeingilia huku mamilioni ya pesa unaingiza. Lakini Mbosso sasa hivi anaingiza pesa za kutosha, lazima watu loi waume. Mimi sioni kama kuna sababu za msingi tuanze kushikana uchawi hapo kwamba eti labda sijui huyu amemloga, huyu amemloga, huyu amemloga. Hapana.
Baada ya ajali hii.
Hapo lazima arudi kwa cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete, au lazima aende kwa shehe. Hapa naweza shakwambia muziki ni vita.
Vita vita mla.
Mungu nipe ujasiri ya kufanya maamuzi. Unakumbuka ile ngoma wapo? Rudi mule kwenye ile ngoma ndio utajua muziki unataka kitu gani.
Kwenye wapo.
Wapo eh. Ushansoma. Yaani kila siku hata wawe wao tu. Akina Mbosso wasiwepo, akina Harmonize wasiwepo, akina Rayvanny wasiwepo.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, mapema leo tumeona clip ikimuonyesha mwanamuziki Mbosso mkali mwenyewe wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwanamuziki ambaye ametamba kwelikweli na EP yake ya Room Number 3, au sio? Mle ndani track ziko nyingi. Mle ndani bwana, mna vyuma vimenyoka, kuna power, kuna viola, magoma mengi mazuri yamefanya vizuri na amevunja rekodi mpaka kuna baadhi ya wasanii wakashtuka, ni huyu huyu Mbosso kweli ama sio yeye? Mbona kama hatuelewi hivi na tunachokiona kwenye EP ya Mbosso ya Room Number 3, au sio? Na wengine wakasema kwamba kwa nini Mbosso anafanya vizuri baada ya kutoka kule upande wa pili, au sio? Kuna nini ambacho kimejificha? Sasa leo tumeona Mbosso kuna hiyo clip kama mtazamaji unaiona hapo. Hiyo clip inamuonyesha Mbosso alivyopata ajali moja mbaya sana. Mwamba alikuwa anaruka. Sasa baada ya kuruka, sijui kitu gani ambacho kimekwamisha ama kimefelisha mambo na kupelekea Mbosso yani sijui kuna mguu umekwama kwenye ukuta, sijui alikuwa anaenda wapi. Sasa nikaona nizungumze na meneja Dingano, maana mtandaoni maneno ni mengi, watu wanahusisha sijui na nini ajali ya Mbosso, fulani anahusika sijui na nini. Nikaona meneja Dingano na yeye azungumze kwa sababu na yeye ameona hiyo ajali. Oi bwana, kama kawaida.
Ambio. Namshukuru Mungu.
Bwana, mzee wa Viola huko naona kama kapata ajali moja mbaya sana, lakini maoni ni mengi sana. Mzee wa Viola kama hivyo unavyoona kwenye hiyo clip.
Yeah, of course. Hapa naweza shakwambia muziki ni vita.
Vita vita mla.
Mungu nipe ujasiri ya kufanya maamuzi. Unakumbuka ile ngoma wapo? Rudi mule kwenye ile ngoma ndio utajua muziki unataka kitu gani.
Kwenye wapo.
Wapo eh. Ushansoma. Yaani kila siku hata wawe wao tu. Akina Mbosso wasiwepo, akina Harmonize wasiwepo, akina Rayvanny wasiwepo. Kwa hiyo vita ni kubwa sana jomba. Sitaki kuamini kwamba kuna vitu vinavyoendelea, ila lazima tuamini kwa sababu sitomfahamu zimekuwa nyingi hapa katikati. Ushansoma? Mwambino ameshagombana mdogo wake, kashaongea shiti, kashatoa part 1, part 2, part 3, dogo bado ana shine, anapiga mashow, anakutana na mikoa mikoa, anakutana na mawaziri au sio bana? Anatoa msaada kwa watoto yatima, anakula nao pamoja, ushansoma sijui. Sasa vitu kama vile pale kidogo, hata ingekuwa wewe PTV lazima upambane na hiyo vita. Ushansoma sijui. Kwa hiyo kwa hivi vitu vilivyojitokeza, hata ingekuwa mimi au wewe, Lazima ufufue makaburi kwamba unakumbuka Rayvanny alianguka pale uwanja wa Taifa?
Alidondoka chui.
Nadondoka. Mwijaku akasemaje? Anataka kutolewa kafara kama alivyoongea hivi. Nakumbuka kabisa mziki ni shetani. Unafahamu swala hilo?
Muziki
Ni shetani. Ushanielewa? Yaani mziki ni shetani. Na ndio maana ushetani au kitu kinachopendwa na shetani kinakuwa kinanyoka sana kuliko yule mtu ambaye ushasoma sijui. Yaani mtu ambaye anapenda mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ushetani ushetani, basi vitu vyake vinakuwa hivi. Sababu shetani anapenda hayo mambo.
shetani anapenda.
Yes. Lakini ukiwa mtu wa kulu mambo Allah Allah nini nini, shetani wala kuhusu. Kwa sababu ujinga wa shetani anaweza kafanya kitu hapa, si ndio bana? Wewe ukajikuta umechukua kisu umemchoma mwenzako. Hasira na kila kitu. Shetani anaondoka, aenda kwingine. Aenda kulitimbia ugomvi mwingine. Kwa sababu anapiga na mapanga anatembea.
Kwa kazi ya shetani ni
Shetani ni kugombanisha, yani shetani kazi yake ni kuwagombanisha tu binadamu na Mungu wake.
shetani huyo.
Shetani. Wewe ukajikuta umetulia tu na habari, kaja kakuingia. Mara umechukua simu, umepiga demu wakati una mke, unaenda kuzagamua. Shetani huyo. Umeelewa sijui? Kwa hivyo vitu vyote vipo. Kwa hiyo kwangu mimi Mbosso mimi ni kijana wangu, ninachomwombea hapige kazi. Haya mambo sijui kusema kuna logana, sijui uchawi, sijui nini, sijui nini. Kama kweli anaamini amerogwa, naye akaroga. Si ndio maana Mwijaku akasema bana, vita hii ni kubwa na mimi nimeshaoteshwa utapata hiyo ajali na kuna kitu kikubwa kitakutokea.
Ah.
Njoo nikupe dua. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana maono yake, au ni Mwijaku.
Mwijaku ameandika.
Na kila mtu ana maono yake. Ila kwangu mimi Mbosso anatakiwa apambana sana. Vita ni kubwa hiyo.
Vita ni kubwa sana.
Sana. Sana dogo anapambana sana.
Hivi mimi huwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini kwenye mafanikio ndo kuna kuwaga kuna vita kubwa sana?
Sasa kama hujafanikiwa maana yake shetani hapo hayupo. Ukishafanikiwa maana yake lazima watokee mashetani ambao watakuhusudu wewe na kukupiga teke na kukutukana na kukuroga wengine, kukupitishia kabisa njia zako zisiendoke. Kwa wanamuziki kama kina, unajua wanamuziki hao wanapitia vita nyingi sana. Sawa? Na vita yao sio kwa sababu tu ya wasanii kwa wasanii, no. Hata wewe fans sometimes unakuwa upendi maendeleo ya mtu fulani. Ushansoma sijui. Lakini mwisho wa siku mimi sioni kama kuna sababu za msingi tuanze kushikana uchawi hapo kwamba eti labda sijui huyu amemloga, huyu amemloga, huyu amemloga. Hapana. Sababu nakumbuka hata Harmonize kipindi kile alikuwa anaongea kwamba sometimes anaona mazongzong ndani. Mbona hivi, mbona hivi, sasa unajua nani babake shehe? Ah, biashara imeisha. Tunaona sasa mpaka leo anamgusa nani?
Ili Harmonize naye alikuwa anaona mawingu mawingu.
Blaza, vita ni kubwa. Mwenyewe alishaimba kwenye Wapo. Anamwambia Mungu ampe ujasiri wa kufanya maamuzi na wanangu wote wa kitaa tumuombee dua. Sasa aliongea kwenye Papo. Kwenye Wapo kaongea, wanangu wa kitaa, hii vita ni ya kwetu, kwa hiyo mniombee dua. Sasa aliongea. Yes, kwa hiyo mwenyewe anaamini Harmonize kwamba hii ni vita ni kubwa. Na Mbosso mwenyewe lazima aamini ni vita ni kubwa. Marioo najua ni vita ni kubwa. Rayvanny najua ni vita ni kubwa. Kwa sababu gani? Kuna midubwana ambayo haitaki wengine wawepo. Kwa hiyo wale ndio shida ilipo.
Ah. Midubwana.
Inajifanya yeye nini ile? Mibigi fulani hivi.
Midude hiyo.
Midude fulani wanataka wao wao tu. Juzi hapa mpaka juzi hapa wametutukana sisi matusi.
Na nini nyinyi?
Nyimbo yako unayotoa bila sisi utapata hela? Acha ujinga.
Changamoto kama hizi ambazo Mbosso anapitia, nadhani changamoto ni kubwa kwa sababu mpaka inafika muda na mtu anapata ajali kama hii. Labda kuna namna yoyote ambayo Mbosso anaweza akakaa chini akatafakari kwamba ama niache tu muziki ama nifanyaje, mbona changamoto ni nzito zinaniandama hizi.
Mbosso angeacha mziki kipindi kile moyo wake unamsumbua. Sawa? Anaanzaje kuacha mziki?
Na kwa hiyo hawezi kuacha muziki, anapambana nao.
Hawezi kuacha mziki Mbosso. Mbosso mziki ndo taaluma yake.
Lakini unapokuwa unaona changamoto nyingi kama hivi nini na nini, labda lazima utafakari.
Kwenye mafanikio vita ya kawaida, kwenye maendeleo vita ya kawaida. Kwenye kilele cha mafanikio lazima uanguke, na ukianguka lazima kisha unainuka unakimbia tena. Yes, kwa hiyo Mbosso ameshajua wapi ameteleza na wapi anatakiwa kwenda, wapi anatakiwa kuondoka. Msoma sijui. Kwa sababu hii vita ni kubwa ndugu yangu, sio Mbosso tu, hata wewe. Wewe rafiki wako wanakupenda. Watu wanakufagilia. Na DM yangu imejaa hapa kuhusu wewe. Lakini watu hawakufagilii. Uko tumboni tu watu waloga mimba hiyo, mtoto asizaliwe. Kabisa uko huyu umeshakuwa, umepata maisha, una enjoy, una drive, mapawa kama hivyo, maviola yangu anakuchukua mara umeenda huku umeingilia huku mamilioni ya pesa unaingiza. Lakini Mbosso sasa hivi anaingiza pesa za kutosha, lazima watu loi waume.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.